Yes, wagwan wadau. This is another episode of Untold episode. Tuko episode around episode 7. And today I'm very delighted to host one of the TikTok sensational. Anaitwa Jantex Jerop. Jantex Jerop amekuwa akitrend hii wiki. Alikuwa na fight mambo na stigma pale Central Primary. Najua wengi mnamjua. So we wanted to know more about her, about medication yake. Nasikia amefanyiwa surgery mara kadhaa. So tungependa kujua more about her today. So one on one with Jantex Jerop. Hi.
Hi, I'm good.
You good? It's a pleasure.
Pleasure is all mine. Anan kimwoito ano?
Kile pleasure, kile iko sawa tu bado. Pleasure is all.
Oh,
How have you been?
iko poa.
Nimekutafuta sana.
Oh, niko.
Nimekutafuta sana, nimekutafuta sana.
But niko.
Congratulations first of all, kongole ama wanasemanga nini? Hongera.
Kongole. Yote iko sawa.
Kongole, iko sawa. Iko sawa. So Jantex tumeona juzi. Hebu kwanza, tell us more about yourself first. Who is Jantex? Jantex amezaliwa wapi? Ama tu Cherop amezaliwa wapi?
Naitwa Janet Jerop. Kwa jina ile ya branding ile ni DJ Hot Jantex.
DJ Jantex.
DJ Hot Jantex.
Yes.
Yeah. Natoka Nandi County.
Nandi County.
Abunu Tinderet.
Oh, Tinderet.
Yeah.
Na cham kelen Tinderet ya nikole kekolpai.
Nangolelge when we do like this we plant maize.
Oh wow, hiyo ni ukweli.
Yeah.
So umezaliwa pale Tinderet, shule nini?
Nilizaliwa mtaa inaitwa Kapsokyo Village.
Kapsokyo.
Kapsokyo.
Kapsokyo. Oh wow, that's nice. Tinderet.
Kitambo sana, 1970 something huko.
Uongo bana. You are children bana.
Manze. Ah, nimezeeka.
The 1970 something. Uongo, uongo, hiyo ni uongo bana.
Yeah. Kikisich lakwet 1970 something Cherop.
Ah, uongo. Mayani.
Akikochi kainaik tuwai kekure Cherop Janet.
Oh, that's nice.
Yeah.
So shule ukaenda wapi?
Nika awe Kapsokyo Primary.
Kapsokyo Primary class ika shift.
Akoi class 4. Nikaenda shule ilikuwa inaitwa, 'cause hiyo shule haiko tena, Victorious Hills Academy.
I saw someone commented on I posted something. Tena akasema wewe ulikuwa skuli wake back then in sijui hiyo shule academy.
Primary. Victorious Hills Academy. Alafu kingait class 8 awe Kamasa Educational Center.
Oh, wow.
Yeah, 2014.
Inaonekana wewe ni cool kid. Inaonekana wewe ni cool kid.
Z kikilege ai nilipitia sana.
Hujapitia hardship wewe. Ah? Hapana. Sidhani.
Nilipitia.
Kwa hiyo nimesikia tu ma academy, sijasikia. Sisi tulisoma polling station watu wengi wetu. Hata cameraman pale wamesomea polling station.
Azi.
Kusikia mtu amesoma academy hiyo ni ajabu, I'm like. Na zote ni academy ama ilikuwa Grace?
Ilikuwa bidii ya shosho yangu na my mom, so na my uncle.
Yeah. Or your uncle. Wow, give them their flowers.
Yeah, wanajua nawapenda. Uncle wangu anaitwa Solomon Lele, ni mwalimu, na my mom and my grandma.
Wow.
Hao walinifanya niende academy.
Oh, wow. So after hapo high school.
I think wao kufanya niende academy juu nilikuwa na condition fulani ya mguu.
Yeah.
Hiyo tu yenye umeuliza umeniona juzi mahali.
Tutafikia hiyo mambo ya tutafikia mambo Ndio ile.
So hiyo kuenda academy si eti walikuwa na pesa, no.
Sure. Ndio. Oh, wow.
Walikuwa wanataka nikae vizuri.
Ndio.
Yeah.
After high school ukaingia high school wapi? Ulisoma high school wapi?
Sikuenda tena.
Oh, ukaenda high school?
Nilimalizia hapo.
Class 8. Oh, wow, that's nice. That's nice. Wow. Which year, mwaka gani? Ulimaliza around 2014.
2014. Nikaenda HK high school hiyo one week tu. So na mimi nasemanga ni kama tu nilimalizia class 8 kwa sababu si kusoma.
Form 1.
Hiyo one week si ya wasomagi, si ni kukaa shule tu.
Na yeah, inakuanga
Watu wengine wanaingia.
sure.
Kile ngelea
Inakuwa tu admission, hiyo admission week.
ya admission week ya.
Wow. Na mtu hawezi sema ulikuingia high school because people wanadhani huyu mtu ameingia college, amefanya some courses there.
Wala oh, nakaa hivyo. Kae.
So hii ni akili ya kuzaliwa na shule kidogo.
Na
You are sharp anyway.
thank you.
You are very sharp. You are very sharp.
Sharp the girl.
Yeah, sharp the girl kabisa. So sisi tulianza kujua through TikTok. So TikTok uliingia lini? Which year was that? Na alikuinspire ukaingia TikTok?
Okay. So after hiyo kutosoma hiyo 2017 nilikuwa napenda music. I don't know, maybe sijui kama ningekuwa mwimbaji ama napenda tu music naturally kwa sababu ningekuwa pale nyumbani after nimekaa home kukichama akase radio maisha na sana.
Mbaya sana.
So nilikuwa napenda kusikiza and I was like si manze
Akina Sugar Boy hiyo time walikuwa na akina nani?
Wakina Mwashumbe.
Mwashumbe, Alikimu Akideu, Jalango.
Na unawajua wote.
Manze, Sana kina Bilimia.
Kumbe ulikuwa fan. Kina Bilimia, Kina Tricky.
Tricky kwanza. Asubuhi nilikuwa naamkia Tricky.
Yeah.
Yeah. So nikataka kukua mtangazaji and I was like, nafika kweli? Alafu nikaona napenda music, nikaenda DJ, nikaambia shosho yangu nataka kwenda DJ school.
So shosho hakushangaa DJing school tugu ne tuguchu.
Actually kama kuna mtu understanding sana ni aliambia venye nilisema Uncle Solomon mwenye nimekuambia, and I think ni mwalimu na alikuwa anataka Jantex asome sana.
Your grandma. Sure.
Alisema she's very genius.
Yeah.
Ningetaka asome sana.
Ndio.
So yeye alikataa kidogo, lakini shosho yangu akasema hapana, msinyime kitu anataka.
Kweli.
Huyu msichana anapenda muziki sana.
True.
Anapenda kusikiza redio na redio tu ni kusikiza muziki tu.
Exactly.
Alafu sikuwa nasikia muziki za kikale.
Yeah.
Nilikuwa nafunguanga tu Radio Maisha.
Unasikiza mabongo
Kaptula nilikuwa namsikiza Kass FM, DJ Kaptula Tula.
Tula moja.
Saturday.
Yeah.
So alikuwa anaweka urban music. So
Wow. So ulikuwa unge miss.
manze, so hiyo kitu ilikuwa tu. So nikaenda DJ school Nairobi 2017.
Wow.
Vibes DJ Academy.
Nairobi.
Vibes DJ Academy, I think ma DJ wa kale watatu wamesomea pale. Sijui wengine.
Nani nani?
Najua, najijua, najua Selector Josh, Redmond, DJ Redmond na Vindex.
Hey. Najua Redmond Nasi.
I think Vindex anatoka Baringo.
Wow. So mulikuanga
Tulisoma wote.
wow.
Na kwa hii Eldoret 2017, lakini mimi na Vindex tulikuwa 2017.
Which year was that? Vitex moja. Vitex.
Vintex.
Unyako hapa mama.
Si Vitex, Vindex.
Vindex. Oh.
I think anaitwa Vincent.
Oh, Vincent.
Tulisoma 2017 na yeye, but Selector Josh alikuwa wa kwanza na kina Redmond.
Yeah.
So hao ni ma DJ wa kale najua walisomea Vibes DJ Academy Nairobi.
So umesema wazazi wako na your grandma supported you to pursue DJing. Yani wali
Yeah, finally Uncle Solomon alikubali. Nampenda Uncle by the way. Ni mstrict.
Nampenda sana.
Unaona hii mnasema Jantex is very rude nini nini.
Lakini yeah.
I think inatoka kwa we are not rude, tunakuanga straightforward.
Sure.
Tunakuanga wakali kidesign.
Na hivyo ni fiti.
Na hivyo ndivyo tumekosa wazee.
So unaweza ambia nini mzazi? Unajua kuna mzazi aamini kwamba kitu kama DJing unaweza fanya DJing na ikuwe kazi. Kuna wale yani society bado haijikubali kwamba yani mambo na online inaweza lipa nyumba, inaweza kuweka vizuri, mambo na DJing nini, music. So kuna wazazi hawataki watoto wao, wanataka watoto wao wakuwe walimu, wakuwe daktari, yani ukuwe lawyer, yani bado wako hivyo. Unaweza ambia nini hao wazazi?
I think for me, uncle alitake like alitake time, but shosh alikubali juu kitu ilikuwa ndani yangu na ilikuwa very easy kwangu kwa sababu kuna watu walikuwa na support.
Time. Ndio. Ndio.
Na wazazi kwa hii era tuko najua wameanza kujua inalipa.
Ndio. Sure.
So si kama kitambo.
Ndio.
Yeah, so wanajua inalipa kwa sababu wameona watu wengi wakifanya wakiwa industry.
Kweli.
So si kama kitambo, but wazazi mjue talent inalipa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Wow. So what influenced you to kuingia TikTok sasa? Nini ilikufanya uka influence kuanza kufanya TikTok?
So after hiyo time, hiyo 2017 nikasoma DJ school 2018, 19.
Yeah. Ndio. Ndio.
So nilikuwa nasikizanga Kaptula.
Yeah, DJ Kaptula.
Na kuna time Kaptula is my mentor.
Sure.
DJ Kaptula is my mentor.
Ndio.
Tunamwitanga Walter Koche, Tula Chemoget, yeah, is my mentor.
Sure. Sure.
So alikuwa hiyo show na nilikuwa namfuatilia. Kuna time sasa alikuja Nandi Hills. Kunini alikuwa anakuja ku show.
Yeah.
So ndo manze nilimwambia shosho yangu nilipie tu fare.
Mka link up.
Na I remember alinilipia na nikaenda Nandi Hills show ya usiku.
Yeah.
Yeah, nikaenda nikampata saa Tula.
Ukampata sasa Tula.
So tuka exchange number, nikamwambia manze mimi ni fan wako hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah. Sure. Akakusikiza?
Akanisikiza. So kuna time aliniambia vitu naweka status ungefanya na app ingine inaitwa, nilikuwa na dancing kwa, si nilikuwa nasikiza Radio Maisha.
Yeah.
So nilikuwa na dancing niki manze, alafu naweka status.
Ulikuwa una record tu unaweka kamera pale na una.
Akaniambia kuna app inaitwa TikTok ungetumia ingekuwa best.
Ndio.
Hapo sasa ndo TikTok iliingilia.
Wow. So Kaptula ndiye alikuinspire. A big shout out to DJ Kaptula.
Is my mentor.
Mpe maua yake, anakuangalia. Ndio kamera yako.
Nampea and I love him so much. DJ Kaptula anajua mimi sita, okay, for me Hata ukinisaidia kidogo, nakumbuka hata mwenye amenisaidia nini, najua ni nani huyo, so sisahauingi ukinisaidia, yeah.
Anajua. Ndio. Ovyo ovyo.
So Kaptula mi siwezi ruka hata siku moja, is my mentor.
Wow, that's nice. So kwa hii journey yako yote pia unampiga shout out Kaptula. First of all ni Kaptula.
Yeah, kabisa hiyo hapo kwa TikTok Kaptula.
Yeah.
So sikukuwa na simu mzuri cause nilikuwa najaribu ku download hiyo app anasema inakataa.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa natumia Neon Kika. Shosho yangu alinibuyia hiyo. After nimekaa kaa home.
Yeah. So breakthrough yako pia ukakuja, alafu sasa ukaanza kuja Eldoret. When was that?
So venye Kaptula aliniambia hivyo, nikaanza kuingia mtandao na someone alinotice Kaptula hakuwa anajua naumwa na mguu.
Na hii TikTok sasa. Ndio.
Na alijam sana after kuona nimepostiwa naumwa na mguu.
Wow.
So ikabidi sasa kina Arap Uria wakaingia maisha yangu sasa.
Kaingilia hapo. Sure.
So kina Uria, Gogo Small venye waliingia maisha yangu, hivyo ndivyo maisha yangu sasa mimi kutoka home na kukuja Eldoret ilitokea.
Ndio. Yeah.
TikTok nikapata simu ingine nikaingia TikTok, that was 2021. TikTok niliingia 2021, but kina Uria walinijulia Facebook 2020.
Yeah.
Yeah. So hawa ndo walinitoa home na safari yangu ikaanza.
Wow. Walikutoa home. Ikaanzia hapo sasa.
Yeah.
Kila mtu anasema Jantex, Jantex, Jantex.
So si Jantex angekuwa Jantex bila Kaptula na Team Uria.
That's it. Yeah.
Yeah.
A big shout out to them. Team Strong. Wanaitwa Team Strong siku hizi.
I think nitasema venye ilikuwa ni hakukuwa na Team Strong.
Yeah. Wow.
Ni Uria na Gogo Small.
And Uria Gogo Small, the two of them.
Na Digital, unaona huyo director wake? Ni yeye alishoot kabisa story yangu ya kwanza home. Oh, Digital.
Wow.
Digital manze, najua kuna mtu anakupeanga flower, acha nikupee.
Leo.
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Wow, so that those are the people who walikuleta kwa limelight na wakuleta Eldoret sasa wakakufungua akili 1 2. Wow, that's nice, that's nice, that's nice.
Yeah.
So far, what was that video ilifanya ika blow up, watu wakaanza kujua sasa Jerop, Jantex, Jerop, Jantex.
So I remember after Tula ameniambia hivyo, nikakuwa najaribu kufanya TikTok, sijui vitu zingine.
Ulifanya video gani hiyo?
Siku ingine nikapata hii effect, inaitwa effect. Hizi hiyo filters hizo yenye inakuanga inakutoa mara tatu.
Filters? Yeah.
So nilifanya hivyo na ngoma ya Rose Muhando.
Kinda viral.
Ilienda virus, ilienda virus mbaya sana.
Vibaya sana.
Halo.
So unafungua simu hivi unaona notifications.
Ai, ilienda virus. Ai. Napigiwa simu, hey, tumekuona kwa status nini. Nikarudia wimbo ya Diamond inaitwa Baikoko.
Ina pick.
Mama yangu.
Ina pick.
Inanyonywa hii. Hii ili trend.
Ilikuwa ni mbaya.
Hiyo kuna jamaa anaitwa Vanis Isikaka. Anatoka Tanzania. So alireactia Baikoko yangu.
Ndio.
Nilitrending Tanzania, bro.
Vibaya zaidi.
So Tanzania niko na followers.
Uko na followers, kwa followers kadhaa uko na
Yeah. So hiyo mbili ilifanya tu account ya Jantex.
ikablow, ikashoot.
From 5K followers mpaka huko 40K, 50K.
Unajua 50K ukiwa na hiyo time 50K wewe ndio kusema TikTok.
I know, right?
Chana siku hizi, unajua siku hizi kila mtu ako TikTok, following siku hizi.
Kila mtu ako na following siku hizi. Ukifungua account uweke kitu tu ya ujinga, si kama kitambo.
Inaenda viral. So zamani ukiwa na hiyo following ilikuwa kubwa zaidi. Ilikuwa big sana. Ilikuwa big. So hapo sasa ndio hizo video za Diamond ulifanya watu wakujua.
Ndo nikaanza sasa kufanya TikTok sasa. TikTok. So ilifika wakati kina Tula sasa na Uria wanajaribu kunitafutia dawa.
Yeah.
Nikatumia platform yangu kuonyesha na ninaumwa.
Sure.
2021.
Ndio.
That's why unapata watu wengine wanasema, tulidhani alipona.
Ndio.
Oh, sijui nini, si kitu ni ya kitambo, vitu kama hiyo.
True. Kweli.
Si ni juu ni ya kitambo kweli.
Kweli.
But wanasahau mimi nimeumwa tangu kitambo before hata hii mambo ya DJ nini nini.
Tangu kitambo ukiwa mdogo. Ni hivyo. So ulifanywa some surgeries, tutafika kwa hapo kwa tuongelea mambo na mguu baadaye. So tutaongelea baada hapa mambo na DJ nini. So do you still practicing? Una practice DJ?
I think niliacha DJing 2022. Yeah, nilikuwa nafanya Power Place DJ.
What? Wow.
Pale Rumors, Power Place.
Ulifanya public? Hey.
But nilistraining sana hata after Power Place kunitafutia DJ mwingine tusaidiane, still nilikuwa naumia.
Sure.
Nikaachana na nikachukia.
Sure.
But of late naambia Mungu nikipona tu hivi narudi.
Ndio. Wow. Do you see ukiingia social media inalipa? TikTok social media inalipa?
Of course. For me maisha yangu, unajua si kusoma na sina kazi juu kwa condition niko nayo, but I can say kutumia TikTok vizuri, acha niongelee TikTok, si hata Facebook.
Yeah, sure. Ndio. Ndio. Yeah.
Ukikuwa discipline na utumie vizuri, unakulia. Kuna magift, Alafu utapata wale supporters wako, wale wanakupenda.
Yeah.
Alafu wananipenda, hawachokangi na Jantex.
Fans. Wamesimama na wewe tu.
Since wanijue. So inalipa kwa sababu ya mafans.
Inalipa. Wow. So TikTok basically inaweza kuweka town, inaweza lipa rent, fanya everything.
Ya, ukitumia vizuri.
Unless kwa consistency na hizo adverts.
Ukitumia vizuri. Kuna wale wanatumia kwa business, wanauza online nini.
Yeah, sure. So nini kubwa sana TikTok imekufanya, imekusaidia sana?
Imenisustain.
Kukusustain. Imekuka, yani hiyo inakulipia bills. Oh, that's nice, that's nice.
Alafu Mungu alinijalia nikakuwa brand kubwa kidogo.
Ndio.
So nafanyaga marketing, mimi ni influencer.
Yeah. So, hebu mention hizo companies unawafanyia marketing sana sana.
Yeah. Kuna zenye nilimalizana na wao na
Mention currently yenye uko nao saizi, wapige shout out pia.
saa hii niko na wawili saa hii.
Kuna fan base.
Niko na Kalet Phones and Electronics.
Wow. Salute sana.
Niko na Smiles Evans ya meno.
Wow.
Yeah.
So mimi nikitaka kuwashiwa meno.
Na mabosses wangu nawapenda sana. They really love me na wananionyesha that love na wananiweka hii town.
Yeah. Wow. Wow, that's nice.
Yeah.
So mimi nikitaka kuoshiwa meno niongee na wewe nyuma ya tent. Unanipanga?
Boss wangu ni mtu mzuri, atakufanyia vizuri.
Atafanya mambo. Ndio hiyo sasa.
Atakupeleka uoshe.
Ndio hiyo sasa. So juzi tumeona ume create awareness, una fight stigma pale Central Primary. We saw a poster, then ukakuja ukafanya 50 hours challenge to fight stigma. Nini kuinspire ukaanza ukasema wacha ni fight stigma? Yeah. Nini kuifanya ukaanza?
So, okay, because mi nilifight stigma mimi. Yeah. I think tuseme nili overcome kwa sababu I'm strong.
Yeah.
But si sana, bado iko.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna challenges mingi unapitia, unajua tu ni juu ya condition uko ndo maybe iko hivyo.
Ndio. Ndio.
So nikasema since Mungu alinipea hiyo jina, acha nifightie watu wengine.
Ndio. Ndio.
Watu wako na shida huku nje.
Ndio.
Hata pale Central nilijua kweli watu wako na shida. Niliketi pale but watu zaidi ya 1,000 walikuja hapo wengi, wengine waliniambia mashida zao.
No. Hebu tuambie shida moja mtu alikwambia pale, maybe some.
Nitasema kweli?
Tupe hint tu, tutajua ni nani, tuambie tu ni nani alikuja pale. Hatusijue ni nani. Some problems, yeah.
Ya, hamwezi jua, but kuna mtu alikuja, sitasema ni mama ama mwanaume.
Ndio. Yeah.
Akasema kwa mwili yake kuna tu kitu na imemsumbua kwa relationship nini. Yaani hata hayuko na hiyo confidence kwa sababu ya shida ako nayo.
Ndio.
Kuna mwingine aliniambia alikatwa mguu na akafightia stigma.
Ndio.
I think hao wawili walikuja, I think hao wako better saa hii.
Yeah.
So walikuja pale wakisema asante kwa kusimama na sisi.
Wow.
Kuna mwenye hakusema but alikuwa so emotional, akasema at least tumepata mtu anaweza tufightia.
Yes. Ndio.
Tumepitia sana.
Ndio.
Na wengine wengi.
Sure.
Nikajua watu wako na shida huku nje na si mimi peke yangu.
Wow.
Yeah.
So far umefanyiwa surgeries mara ngapi?
Mara tatu.
3 times. You are strong. You are very strong.
Thank you.
So who has been supporting you through this journey? Nani amekuwa kusupport through this journey?
Ya surgeries.
Ya surgeries
Ya kwanza ilikuwa mamangu na uncle na shosh.
Yeah.
Ya. Hii ilikuwa ya kwanza.
Ya kwanza, alafu ya pili
Ya pili sasa ni after kina Uria na Tula wamenileta kwa world ingine sasa.
kwa limelight.
Dunia ingine yenye watu unapatana na vitu negativity, love, nini hiyo yote.
Yeah. Sure. Ndio.
So I think hiyo 1, hiyo 2 1 or 2 3 ni mafans.
Ndio. Yeah. Sure.
Na I think inakuanga expensive hiyo masurgeries, millions of money.
True. True.
Na nasema online family ndo wamelipia hiyo yote.
True.
Kwa hiyo surgery mbili.
True. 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 Au Yes.
By the way, let me tell you something. Watu ni wazuri huku nje.
True. They are good people.
Si kila mtu, watu wazuri wako hii dunia.
Yeah.
Mimi naye nitabase na hapo kwa uzuri. Hawa watu wabaya ni shauri yao.
Yeah, sure.
Hiyo surgery zimefanywa ni hao watu tu.
Yeah. Online family.
Manze, watu ni wazuri na hawachoki. Juzi nikiwa Central, niliona mtu mwenye nilijuana naye kitambo kwa surgery ya pili kitambo, bado ako in touch na mimi anasema hatuchoki Jantex hadi upone.
Yes. Mpe shout out, anakuangalia huyo mtu. Ni fiti umtaje.
Ni wengi na watajam nikitaja moja, wako wengi, wako Canada, US, yeah.
Ni wengi. Ukitaja mtu mmoja atasema, rada, mbona hakunitaja mimi? Yeah. So online family na abroad pale wamekuwa kusupport.
Pia wako Eldoret, Kapsabet, wako Nairobi wengi, so yeah, ni wao.
Yeah. Ndio. Nini imekuwa ikikupush sana haujai chakaza ku give up kwa life? Unajua saa zingine inakuwa ngumu.
Nini inakufanya kila siku una igilika kitu inabidi unajituma?
Oh yeah. Hiyo swali.
Ah.
Shosho yangu aliniambia you are very strong.
Yes.
Mamangu akasema the same thing.
Sure.
Na apart from those people,
Yeah.
I think they were very genuine kwa sababu ni wazazi.
Ndio.
Na nikakuja sasa hii dunia ingine ya kujulikana.
Ndio.
Do you know that mtu anataka kuwa kama Jantex? Napatananga, mi naambiwangu hata watu like mtu mzazi wa mtu ananipigia anasema mtoto wangu amesema anataka kuwa kama Jantex.
A lot. Yeah.
So niliambia God, kama mtu anataka kuwa kama Jantex, ananiaminia, mbona ni give up?
You decide. It's true.
Acha nikuwe strong for these people.
True.
That's why I'm strong. And then najipenda.
Yeah.
Yeah.
So unajipenda zaidi, yani first priority ni wewe.
Manzi hata kama niko hivyo, najipenda.
Yeah. Sure.
Najiangalianga kwa kioo naambia Mungu, mi ni mali.
Ndio. Enyewe ni keki.
Namwambia Sir God, asante.
That's nice.
Ni jokes, but najipenda.
Lakini ni ukweli. Ni ukweli. Ni fiti kujipenda. Hakuna mse atakupenda usipojipenda.
Yeah.
Hakuna mse atakujali.
Hata kwa hiyo condition najipenda.
Wow.
Yeah.
How do you handle napenda.
Manzela niko na confidence, ndio mnasemanga niko na kiburi, ni kweli.
Ni confidence.
Sikatai mimi, niko na kiburi, ni sawa.
Asante, unajijua.
Halo.
How do you handle negative comments pale social media?
Kama kuna mtu alinifunza kuhandle ni Arap Uria. By the way, Uria manzee, may God bless you bro.
Yeah.
Uria alinifunza hizi vitu yote.
Yeah.
Tula is my mentor, but sasa hakukuwa close na mimi tena juu alikuwa Nairobi.
Yeah. Yeah.
Na sahi hata ako mbali na mimi tena, but tuna feel your love.
True. It's miles away. Yeah.
Yeah. So Uria alinifunza kuhandle negativity. Alikuwa ananiambia, post na usisome. Namwambia I swear, namuitanga Mesh. Anaitwa Mesha Kiprop.
Yeah, Mesh. Anto Mesh. Wow.
Namwambia Mesh, mimi lazima nisome.
Ah. Ndio.
So ningesoma inanikata roho. But sasa kwa wali ya Uria hiyo.
Ah, ah.
Akaniambia ukiona kama inakuhurt sana, usisomange negativity huko kwa Uria.
Ah. Ah.
So huwa mimi nikipost kitu, mimi na delete bro. Kama na deleting si wa block.
Una you just delete. Utaki, yani you don't like negativity at all.
Na delete sipendi tu. Sasa ilifika wakati nilikuwa na delete na delete. Siku hizi niko na mafans jeshi. Ukinitusi wanakuja kukutusi.
Wanakuja hapo kwa comments wanateremka chini hivi.
Hello. Hey.
A big shout out to them.
Hey, hawa Team Jantex.
Wanakusupport sana.
Unapatana na comment Jantex ametukanwa. Unapatana na comments that wamemwandama huyo mtu. So sitoi hiyo comment na enjoy it, wanapigana wenyewe kwa wenyewe, alafu mtu ananyamaza after ameambiwa reality.
Vibaya zaidi.
So mafans pia ni watu wazuri. Wale kuna true fans. Yeah, so hawa ndo wananifightianga.
Wow.
Siku hizi ni tamu.
Siku hizi uko na fan base.
Hawa mafans tusi Jantex wanakuja wote kijeshi, ni kama wanaitana.
Unawatambua sana. Wanakuja comment section. True.
Ati hapo kwa Jantex sasa ndo kidogo inaleta shida. So nawapenda sana.
Ndio.
So negativity hivyo ndivyo na handle sahi.
Una handle sana saizi.
But kama
Lakini si mingi saizi, siku hizi watu siku hizi wamefunguka kichwa.
si mob ya mtu anatukana ni tuseme ni mtu wa kusoma.
Ni fiti.
But kusoma mimi si kusoma.
Ni mtu tu, as in ni mtu tu, as in I don't know.
Ni sikutokuwa, sijui kama ni kutokuwa expose.
Kitu kaa hiyo ako na mentality fulani.
But again ni ujinga.
Ni upuzi. I'm like, why?
Kutusi mse umjui.
Unakuja negativity comment section yangu, post yangu at the same time, account yangu.
I know.
Unakujaje hapo unaongea? So si wote, kuna watu tu, kuna watu kadhaa.
But si wote ni wajinga.
Nasema kila soko haikosi mwendawazimu.
Ama I blame
Na blame?
alilelewa hivyo maybe.
Sure.
Because unatusi mtu umjui.
Ndio.
Nasemaga kama upendi post zangu, kuna kuswipe. Swipe baby. Ya una swipe. Usitusi msee. Mi unanijua, unanifollow pale.
Ndio. Yeah. Nakufollow pale mtandao.
Wewe ushaiona mahali nimetukana?
Hata siku moja.
Kwa nini? Mbona utukane? Kama upendi msee acha. Unaweza ni block. By the way kuna kublock.
Sure.
Ndo usione huyo Jantex umpende.
Yeah.
Ya kuliko utusi mtu. Haisaidii. Inaonyesha ujinga uko naye kwa ubongo.
Walai. So swali lingine ni kwamba hii 50 hours huko unakula?
I know where kulikuwa na cameras.
You are not eating.
Kulikuwa na Wise Media artist.
Yeah, sure.
Ya ni hawa wasee walisimama na mimi, so hao ndo wanajua reality. Hawakuzima hiyo kamera.
Hatukuzima wenyewe. So au ulikuwa unafeel aje njaa? Because unajua sio rahisi kukaa siku 3 kama hujakula ama siku ngapi hiyo? 50 hours is not easy.
Ai. Yeah.
It's not easy. Ulikuwa survive aje? Ama ulikuvumilia?
Kukula glucose.
So hii challenge ningefanya kitambo 2024, but ilikuwa different way.
Yeah.
Tulipanga na ilikuwa mimi na Uria pia.
Ndio. Hey, na Mesha amekuwa company kwa hii journey.
It's my brother.
It's true.
Ananiachi Uria hatuachani, yeye ni ndugu yangu huyo. Huyo hata mkinifanyia nini town yeye ataniweka. He's my brother.
Wow.
Yeah.
So ulikuwa ufanye na inga inga.
Anasaidiana na Ingo Ingo, but Ingo alienda, I miss him so much.
Anakuangalia, mwambie
Na ujue Ingo pia alikuwa part of this nini, hii challenge.
this journey. This challenge, yeah.
Hadi jana ameniambia, wallahi nilikuwa naambia Mungu aki asifaint kwa sababu sijui nitafanya nini na nilichangia.
Wala.
So yeah, sikukula
Lakini you are very strong. So umesema hii challenge ulikuwa ufanye au kula anything?
na sikulala. But hapo kwa usingizi ilinilemea kidogo, karibu nizime.
Yeah. No, ulikuwa unang'ang'ana sana lakini Mungu.
Nilifight usingizi, but kukula ama kuenda
Haja ndogo haja. Hata swali mingi unaona pale comment section unajiuliza hivyo.
sikufanya.
So washapata jibu. Washapata jibu. Hakuna hiyo jameni, hakuna. Dada yetu alikaza, alikaza jameni. 50 hours sio mchezo.
Yeah.
So ulisema hii challenge ilikuwa ufanye some years back.
But sasa ilikuwa different way. Ilikuwa tuandike something nishikilie hivi town.
Yeah.
Yeah.
But then you change the
I think ilikuja na hii tulikaakaa kulikuwa na hii ya
kuja na other ideas, ikakuja na ideas zingine fiti.
nikaona tu juu mimi kwa na condition yangu siwezi kusimama sana.
True. Hebu tell us more, hebu tuelezee about
But again nilijiumiza kwa hiyo condition. Hiyo mguu pia haitaki mamache kebirto.
yeah.
Yeah.
Mama gave it society.
But kiabirte ngamu kiafightenchini stigma.
True. So hiyo ndio. Anyways, that's all. Nauliza, hebu tuambie mguu ilianza lini? Yeah. Mguu ilianza lini ikaanza?
Hata hiyo story ya mguu hata haikuangi straightforward.
Hakuangi straightforward aje?
Ilianza kitambo.
Ilianza ukiwa mdogo?
Nikiwa mdogo lakini haikukuwa mbaya hivi. Naona nikielekea kila time nikikuwa mkubwa inakuwa worse.
Inakuwa worse as time goes. So unafaa kufanyiwa surgery ingine ama?
Mi hadi kwenye that's why tulikuwa tunasema tunatafuta best doctor.
Yeah.
Like atuambie tu, unaona hiyo uchungu ikiwahi toka kwa mguu wangu.
Ndio. Ndio.
Mi hata vitu zingine sioni.
Ndio.
Si nimekwambia najipenda.
Yeah.
So hiyo uchungu ikitoka, si mind vitu zingine.
Ndio. Ni kweli.
Yeah.
So ilianza tu ukiwa mdogo, maybe ilitoka kama kinonda tu ama ilianza kufura?
Mathe anasema, mamangu anasema kulikuwa na kitu ilitokea hapa kwa goti, alafu ikarudi ndani.
Yeah. Ndio.
So I think hiyo kurudi ndio ilienda kuspread.
Yeah. Oh.
So wangalijua
Mapema. Yeah. So ni condition ya veins mguu ama ni condition ya veins?
but yeah. Venous malformation.
Wow.
Kuna varicose ama varicose veins, yeah.
Whatever. So huwa ndio kuna wakati ina hinge ina kwa uchungu.
Yaani hakuna siku mi sifeel uchungu unless ni kama nimelala kabisa.
Ndio. Lakini every now and then ni uchungu, uchungu, uchungu. Oh, sorry, sorry maza.
Hadi saa hii tukibonga naye nasikia uchungu.
I'm sorry maza. I'm sorry. So kawa ni daktari.
Na hakuna uchungu, hakuna mtu mi nitashinda nikiambia watu kuzoea uchungu. Hakuna, ningekuwa nimezoea.
Yeah.
Hiyo years ni mingi sana.
It's true. So kawa ni daktari uko pale jamani, kama unaweza mtibu Jantex, jamani slide kwa DM yake. Hata ameweka namba yake hapo kwa bio TikTok. Utaona tu 0713, inaanza 0713. Yeah. So pia tutaandika hapo chini kwa account yetu, then uta contact Jantex for more information. Ukitaka kujua hali yake utaweza kumkomentia pale chini. Pale chini. So ama kuna daktari mahali so far umepatana na ndio.
Nimepigiwa simu na watu wengi.
Wow.
So tuta update.
Update as time goes. Alafu swali lingine naona kwamba naona Kenyans for Kenyans wamereactia hii story.
Yeah, Kenyans for Kenyans wamereactia hii story manze.
Your reaction to them ndio.
Nilifurahi. Nilifurahi kwa sababu mimi maybe nilienda kuketi pale nikifight for stigma, na kwa sababu
Ndio. Ndio.
sometimes unafanya kitu, I'm very sure tukiwa Central, including you, unajua ulisimama na mimi Wise Media.
Ndio. Yeah, tulikuwa pale. Tulikuwa pale tumesimama na wewe. Ndio.
So si kila mtu alikuwa anaona kwa mtandao kama ni kitu cha maana sana.
Ndio. Sure.
So Nilifurahi kwa sababu waliona nilifanya kitu kubwa ya kusaidia watu wengine.
Ndio. Sure.
Na venye nilipigiwa simu na Obidandela, ama venye niliona video yake amereact kwanza, alafu nikapata call yake nikaambia Mungu ni sawa, kama ni time nilikuwa nangoja, it's okay.
Yeah. Yeah. Yeah.
I'm very ready. Yeah, so thank you so much. Nilifurahi.
Yeah.
I was, yeah.
You are very happy. Your message to Obidandela. Anakuangalia, ndio ile kamera yake.
Obidandela na wenzako, Kenyans for Kenyans.
Na wenzako. Yeah. Your message.
Kujeni Eldoret mkunywe mursik. Wamesema tunaenda kwa Jerop. Amesema sisi ndo Jerop na mimi ndo Jerop.
Yeah.
So guys, karibuni sana Eldoret.
Ndio.
Na hiyo Kenyans for Kenyans inakuanga watu wengi wanatoka, yani maana ya Kenyans for Kenyans ni kila mtu, yeah.
Ndio. Is a 40, 47 counties.
So tunatarajia watu wengi kabisa, na ningeomba isikuwe mimi peke yangu nasaidiwa hiyo siku.
Yeah.
Watu wengine watokelezee wasaidiwe pia.
Kweli. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. So have you decided the dates maybe, tarehe?
Ni wao, alafu yeah, ni wao, sijui ni lini.
Ndio. Ndio.
Yeah, but wamesema wanakuja Rift Valley.
Yeah.
Yeah. Wanatua Rift Valley kwa Jerop.
Ndio.
Wamesema kwa Jerop, nasema venye anasema.
This time ni kwa Jerop.
Kwa Jerop. Yeah.
So mjetuambia tarehe inakuja very very soon.
Yeah, wao wakai sana juu kama ni kitu imetrend ni hivyo tu.
Ndio. Yeah.
I think hawamalizi one month.
Wamalizi one month kawaje? Yeah.
Yeah.
So are you maybe wamekwambia mnakutana lini ama are you maybe going to Nairobi? Are you soon?
Nitaenda Nairobi kupatana nao na atakuja pre-visit ama inaitwanga aje?
Pre-visit, yeah.
Anakuja.
Anakuja soon. Mwambie jameni, mimi niko na nyumba nitamhost.
Kujeni tulale kwa Wise ama kwa Jantex. Tuko na bed sitter.
Tunawakaribisha hata kama ni bed zetu ziko pale jameni, zitatutosha sisi wote.
Yes. Yeah. Ni sisi kwa sisi.
Zitatutosha sisi. Wow. Your final remarks to your fans maybe.
Hello.
Angalia ile kamera, your fans. Ongea nao.
Kwanza watu walisimama na mimi Central.
Pia shout out to them.
Juu bado iko fresh kwa akili ya watu. Eldorians Entertainment Industry. Eldorians wako na umoja, hawakulala. Kwanza unajua ilifika wakati cameraman Wise Media nilikuwa naona ni kama anateseka kwa kamera jamani. Artist photography na ma MCs walikuwa wamejaa pale, entertainment kwa ujumla na mafans wao walikuja na mafans wao. So asante sana manze, nili notice si kila mtu anakuchukia. Ni kama ni wachache. Okay, hiyo siku mlinionyesha ni wachache, si wote. Juu mlikuja kwa wingi, mlinifanya nisilale, dancing, kukuwa MC, kuambia watu sijui nini, it was not easy. So thank you so much and may God bless you always. Alafu kwa hii journey imekuwa kitambo, najua wanachokanga na msee but hawachoki na mimi. And I believe itafika wakati hii story napona, alafu nitakuwa testimony nisaidie watu wengine. So omuitaiwa, Mungu atatenda. Taomuite, Mungu atatenda, nitapona. Yeah. Msichoke na mimi, najua imekuwa journey kila mara, oh Jantex, oh, mguu. By the way, kuna mtu aliyesema mimi ni msichana wa mguu. Niliongelea pale kwa kuna video nilitengeneza TikTok nikasema imeni affect ki relationship. I think hiyo story ya msichana wa mguu ilikuwa about relationship. But niko strong. Yeah. Hapo kwa relationship ni ngumu lakini niko strong. But najua nitaipona na kila kitu itakuwa sawa. Huenda nikipona but nafaa kupata mtu saa hii ndio nijue kweli.
Hiyo swali nzuri. Tumeendelea umefanya vizuri kwenda hiyo direction. Are you currently seeing someone? Are you dating maybe? Ndio hii kamera yako wanakuangalia. Waambie.
Yeah.
Are you seeing someone?
I'm not seeing, I'm dating.
You are dating.
No, I don't know. Yeah, I'm dating.
You are dating. Si unaweza mpiga shout out, anakuangalia pale.
Eh?
Boom, hata mtaje tu asikie vizuri.
Jina, hello. Acha ni address. We, kama unanipenda, mtu ananipenda.
Wewe ni cartoon bana.
We, kama unanipenda nakupenda pia.
Wewe ni cartoon. Mtaje asikie vizuri jameni.
Yeah.
Utaje asikie fiti.
We, kama unanipenda nakupenda pia.
Hivyo tu.
Ai manze nakupenda pia.
Unampenda.
I know. Ulikuwa unataka nitaje jina?
Unaweza mtaja jina asikie vizuri.
Hapendi kutajwa.
Oh, hapendi kutajwa, ni mtu anapenda. Yeah. It's fine.
Kuna maybe najidate.
Hatujafika hapo jameni. Hatujafika huko jameni.
Achana na relationship jamani, lakini mi ni lover girl. Wewe kijana wa mtu wewe, mi ni lover girl. Nikipenda nimependa, but for real condition iko imeni affect relationship sana.
I know. How now able to explain, expound kiasi. Expound hapo.
Najua inaumanga watu wengi, but ni reality.
Yeah.
But itakuwa sawa.
Imekuaffect aje condition yako na relationship?
Kuna video nilisema pale mtu anaweza kucheat na hakuna kitu utamfanyia kwa sababu alenjin guys ndaakasuweke korok ni kwa sababu ushaichitiwa alafu mtu ako tu sawa nayo na umejua amecheat.
Yeah.
So maybe mi ni overthinker, but nilisema mtu atasema atadu juu ya condition iko, but si poa, si poa.
Yeah. See.
Hii dunia inazunguka. Kesho maybe nitakuwa sawa na kila kitu itakuwa sawa. Again, niliambiwa kwa relationship nakuanga na hasira sana, so maybe
That's one of the main reasons.
ninaachwa ama ninasumbuliwa, something like that kwa relationship. So mimi nasema mimi kwa relationship ni ngumu kidogo.
Ndio.
Na itakuwa sawa.
Swali lingine napenda, nimekutana na creatives wengi, wasanii nini. Mimi hakuna siku on my story maybe tunafanya episode kama hii nikose kutaja jina ya Joanna Ngeno. Joanna Ngeno alitouch life yako, hebu
Na mbona unataka kumaliza interview bila daddy? Ah, joke. In fact, ilikuwa
alitouch life yako aje Joanna Ngeno? Tungeanza na hiyo.
hey. Anyway, may rest in peace.
Yeah.
Nilikuwa nampenda sana.
Hebu tuambie ilikupata wapi hii incident, maybe ulikuwa wapi ukasikia hii this fununu, unajua kwanza ilikuwa rumors.
Sure.
Yeah. Alafu alitouch life yako aje? Yeah.
Hai, ni uchungu lakini.
Yeah, I know it's sad.
Nilipatana na Mwesh 2023.
Yeah.
2024 akanijua sana.
Ndio.
5 na 6.
Ndio.
Kwa hiyo miaka ndio tulijuana na Mheshimiwa Joanna.
Yeah. Yeah.
And Mwesh ni mtu angekuona akusahau venye unafikiria.
Sure.
Hata si eti juu wewe unajulikana, hakukuwa na hiyo roho.
Yeah.
So I think alipenda TikTok zangu, akasema, "Ai, unafanyanga TikTok kuliko mwimbaji bwana.
Ndio. Ndio.
Ati nakuanga fan wako sana." Hiyo ni mara ya kwanza kwanza. Akaanza hii nini ya Kapkatet ya edition ya Kalenjin ya kwanza nikaingizwa ndani, sikupata kitu.
Music festivals. Ndio. Yeah.
Ya pili nikakuwa number 2 kwa content creation.
Yeah. Yeah.
Ya juzi sasa nikakuwa number 1.
Pongezi.
And thank you.
Congratulations.
Thank you. And
Kumbe hata tungekuja na trophy tuweke hapa jameni.
nilikuwa namuuliza mbona mnaniweka nikuwe content creator.
Yeah.
And nikamwambia mi na feel like I'm an influencer because I'm an influencer.
Sure.
But Joanna mwenyewe alikuwa anasema hapana.
Yeah. You are a content creator.
Wewe ni content creator, ati vitu unatufanya, ati expression yako nini, vitu unafanya, hiyo ni content.
Yeah. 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 Yeah.
Ati that is content. Na hiyo ni Jantex na ninakujulia hiyo na hakuna kuhepa. So alikuwa ananiweka kwa category ya, nilikuwa na feel kama siko kwa hiyo category, but yeye ndo alikuwa patron na alikuwa anasema kila kitu na nilikuwa na appreciate.
Sure.
Na I was very shocked kukuwa number 1 kwa yeah, thank you.
Overall. Congratulations. So alitouch life yako aje?
Alikaa kama dad.
Yeah.
I remember conversation yetu yenye ilikuwa mzito na yeye ilikuwa story ya kunipeleka India kutibiwa mguu.
Sure.
Na hata kama alienda, kuna time kwa hiyo meeting tulifanya na yeye bunge.
Yeah.
Imagine alipeleka bunge na MP wangu hata hajai. Ni sawa tu.
He was a hero indeed. He was a hero.
So aliniambia kama huu mguu ungekuwa ingetaka kukuua, ingekuua kitambo.
Yeah.
So atakuwa na hope utaipona ati na Mungu au madaktari Mungu maybe watoto wa watu chikosomansa komach sikoyok Mungu aenge nilion nenyoe.
Yeah. Man.
Na akaniambia endelea kuwa strong venye unakuanga na usikuwe unavumilia sana, unaogopa kusema unaumwa.
Yes. Yes. Yes.
Tunajua una smile, una fake smile pale kutufurahisha, but hauko sawa.
Ni ukweli.
Nikamwambia ni hivyo, but I promise itakuwa strong.
Yeah.
So alikuwa ananiambia atanipeleka wapi? India.
Yes.
So alikuwa anatafuta daktari.
Yeah.
Kwa hiyo process ikafanyika hivyo.
Yeah. Then ulikuwa wapi that time?
Na ilinihit sana, nilikuwa Nairobi.
Ulipataje news? Uliona kwa online ama ulipigiwa simu?
Sasa mimi nilikuwa pale phone store Nairobi.
Nairobi. Yeah.
Natengenezewa simu nataka kuja nayo Eldoret.
Yeah. Yes.
Kumbe beshte yangu, niko na beshte yangu, sister yangu anaitwa Ruth Meme.
Yeah. Big shout out.
Ameambiwa, huyo she is my love.
Your love.
Ameme is my love.
Wow. A big shout out to her.
Yeah. Huyo ako hapa kwangu. Ama hapa.
Yeah.
Yeah, hata ufanye nini, ni huyo tu. Yeah. So alipigiwa na Limo na Mr.
Yeah. PhD.
T.
Yeah.
So kumuuliza, I think walikuwa wanataka kujua Jantex alikuwa anajua mimi ni mtu wa Ng'eno sana.
Yeah, sure.
So mimi angesema alikuwa ana find a way ya kuniambia.
Yeah.
But sasa kidogo nimekaa na hivi naona status, sikuelewa.
Yeah. Yeah.
Nikaacha, but simu iliingia ya mtu fulani sitamtaja, lakini huyo mtu usifanyange hivyo.
Ndio. Ndio.
Akaniambia direct ati alisema vibaya.
Walai.
Nikamwambia ati nini? Ati hivyo.
Ah. Then you were surprised.
Alafu sana namwambia Meme, Meme anasema shit. Kwa sababu alikuwa ameambiwa find a way ya kumwambia.
Ya kumweleza, yeah, sure.
So na I think aliboeka kwa sababu nimemwambia kwa njia.
Yeah, you see.
Alafu kidogo kidogo nimetengeneza simu naingia WhatsApp, natumiwa mwili yake imechomeka. Manze, nilifeel kukua Eldoret saa hiyo hiyo. Kukua tu na watu wa Eldoret. Kwa gari mimi nililia. Alafu brother yangu Ingo Ingo ananipigia simu akilia tunalia tu. Ili tu hit sana by the way, ilikuwa mbaya. So Joanna ajue tu tulikuwa tunampenda popote alipo. Spirit yake najua ako na sisi, ako mimi na feel.
Still on. Yeah.
Hiyo love yenye iko tu ni yeye tu.
Sure.
So najua kwenye ako Mungu amlaze ya, na itakuwa sawa kwa ni kama tuko mayatima lakini ni sawa tu.
Mahali pema. Ya peponi.
Sijai feel kama tunapendwa kama venye alikuwa anatupenda. By the way, Mungu alitupea patron mwingine.
Mzee. Mpaka Mboya Keticha akuja akasema ingongo nyiganet ingen tugul bakongen kilewen Emurua Dikirr ko ingen biik ako makiwal.
Bakongen lakwet. Emurua Dikirr koiken biik ako makiwale.
Alikuwa na deserve. He was a kingpin.
Yeah, manze.
Yeah. So far unaona kuna leader hapa North Rift ama South Rift anaweza kuja kureplace Joanna Ng'eno so far?
Yeah, Mheshimiwa Sudi alitokelezea.
Any? Yeah.
Lakini mtu hawezi replace ka.
It's true.
Me I feel hawata replace.
Yeah. What that thing unakumbuka na Ng'eno kabisa ina ring kwa kichwa yako? Ukikumbuka tu ya Ng'eno, something alikwambia.
Mimi kwanza kitu na any function na ameona tu Jantex ako, lazima angetaja Jantex kwa microphone. So na miss
Yeah. Yeah. You miss him a lot.
I miss him a lot because watu walikuwa wananiambia, yani anakutajanga kwa nini? Alisema tuna ati she is very disciplined, ati unaonanga TikTok anafanya fanya maajabu, but ukimpata in person ni different.
Yeah. In real life. Yeah. People. Yeah.
So alikuwa ananiambia anapenda uko disciplined.
Yeah. Na ni ukweli.
Na so hata wewe una agree?
Nakubali hiyo ni 100%.
Thank you. Thank you. Alikuwa ananiambia you are so disciplined and kitu anapenda kwangu ati tu expression unaweka tu kwa hizo TikTok yako.
Yeah. Yeah.
So lazima tu akana, Jante, ku Jantex ni kila kitu. Ku Jantex ni. So alafu alikuwa anapenda kusema tindo la kwani followers we. Alafu anacheka hiyo kicheko yake. So I swear na miss sana, but Mungu tutazoea na tutaenda kupatana.
Naumia sana, naumia sana.
Mimi am a believer na kakile mingetiet.
Yeah. Iman.
So tipketuitosi besho akiwa psengwet as Ng'eno direct machakia buseke.
Iman. Iman.
Alikuwa mtu mzuri sana.
He was a good guy.
Sana. Kama ngotko ki alikufa akitoka kusaidia msee surely.
Saidia msee, man, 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 man.
Yeah. So mafans wa Ng'eno na watoto wa Ng'eno, sisi wote ni watoto wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ngemetechi Mungu ng'alek alak.
Man.
Tutulie tu.
It's true. It's true. Your message to maybe influencer, maybe kuna kampuni mahali nataka ufanye advertisement, wanakupataje, wape social media accounts, maybe unaweza wapea namba pia. Pia hata kama kuna daktari ataweza kuona hii story yetu, atakupigia simu. Unajua Mungu huwezi jua.
Yeah.
So look, this is your camera.
So ukitaka kunipata mimi kama kukuwa influencer wako, namba yangu ni 0713 763 724. Na ni mimi nashika, sina PA mimi.
Yeah.
Niko tu huyo Jantex moja na anashika hiyo simu.
Sure.
0713 763 724.
Na ni ya M-Pesa hiyo namba.
Ukitaka kusurprise hata msupport jameni, hiyo namba jameni, tuma kitu. Wale watu wangu wa majuu, wale watu wangu wa abroad jameni, hiyo namba ya Jantex. Tumia kitu hapa, aanze kupata hata fare, aanze kufanya 1 2. Hii journey yake ya surgery pia itataka pesa. So kindly paka uko pale pia hakikisha una support Cherop.
Yeah.
So
Na message nyingine, nawapenda sana.
yes.
Bila nyinyi hakuna Jantex.
Sure.
Bila mafans hakuna Wise Media.
Hakuna, yeah, it's true. It's true.
Yeah, bila nyinyi we are nothing.
Ah, si ndio wametuweka pale kwa limelight.
Ndio maana naheshimu mafans.
Yeah.
Sana sana naheshimingi mafans, wananiheshimu.
Ndio.
And by the way, mafans wanaheshimingi msee.
It's true.
Si uongo.
It's true.
Nimepatana na mafans tofauti tofauti, wanakuanga na heshima sana. Na mtusalimiange na sauti, msiseme tunawalenga town.
Ndio.
Maybe umenisalimia na sijasikia, but nawasalimiaga mara mingi. Ategemeane na nawapenda sana.
Omio kiminyi akoi mwisho.
Ami akwek akoi mwisho.
So a big shout out to Cyril Creation, amekuwa wa cameraman pale nyuma ya kamera leo. Alafu ukitaka kazi ya photography, videography, live streaming, drone services and all other thing, anything to do with camera, kindly call us 0721 144 292. Alafu tena big shout out to Navin. Navin Resort wametupea mahali place fiti sana pale mnaweza kuja piga story, kuja uka fun na familia yako. Utapata kinywaji yako safi, utapata anything, kuna ample parking, kuna kila kitu. So kuna breeze fiti pia hapa, naona kuna maji inapita hapa safi sana. Ukitaka kufika hapa unatembea, iko opposite Astorian hapa close, near to Real Hospital. So that was Jantex Jerop, tumekuwa naye leo na tunamtakia kila laheri akiweza kupata matibabu yake fiti, alafu kila kitu kitakuwa sawa. So one on one tumekuwa na Vin, keep it wise.